Majadiliano ya mchujo wa majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na jumuiya zake. Hapa katibu mkuu wa chama hicho Daniel Chongolo anazungumzia hatua watakazochukua dhidi ya wagombea waliochukua fomu kwa kuongozana na makundi ya wapambe.
Upo mkoa mmoja mpaka sasa hivi nafasi ya kugombea ujumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, nafasi ambayo ni moja, waliochukua fomu wako zaidi ya 100. Hii inaonyesha namna wigo wa demokrasia ya chama chetu unavyoendelea kupanuka. Tumetoa maelekezo kwamba ndani ya chama hiki mtu yeyote anayeenda kuchukua fomu ni marufuku kwenda kwa mbwembwe na kuongozana na wapambe. Nisisitize, msimamo huo uko pale pale, na kuna maeneo ambayo tumeanza kuona vitu vya hivi, watu wakikiuka maagizo hayo. Niagize vikao vitavyojadili majina ya wahusika kwenye ngazi husika, kutoona aibu wala haya kuchukua hatua kwa watu ambao wamekiuka maagizo halali tuliyoyaweka. Hatuwezi kuwa chama ambacho tunatoa maelekezo kwa ajili ya kutoa fursa kwa watu wote kuwa sawa kwenye kinyang'anyiro cha kuomba dhamana ya chama chetu, kugombea nafasi mbalimbali, wachache, baadhi ya wachache kuona wao wana pembe ndefu kuliko mmiliki wa ng'ombe husika. Chama ndicho chenye nini? Chenye dhamana na nafasi. Mtu ambaye anafikiri anataka dhamana hiyo, asipofuata maagizo na maelekezo yetu, atakuwa hatutakii jambo zuri. Atakuwa anatulazimisha kuchukua hatua kwenye maeneo ambayo kwa kweli hatukuwa na makusudio hayo. Na niwaambie, hatutasita kufanya hivyo kwa sababu hatuna hasara wala faida ya kulea watu wanaokiuka taratibu. Rushwa, rushwa, wote mnajua. Ukisoma ahadi za mwana CCM, ahadi ya 4 inasema wazi, rushwa ni adui wa haki, sitafanya nini? Mbona sauti ndogo? Sitafanya nini? Mara ya mwisho, sitafanya nini? Inasema sita, maana yake mimi. Kila aliyetamka maana yake anaambiwa ni marufuku kufanya nini? Tunafanya hivyo. Naomba nisisitize, ni lazima tutafute wale watu ambao wanafikiri mambo ni masiara masiara. Tukiwa tunatoleana mfano kwenye kila ngazi na kila hatua, tutaelewana vizuri kwamba tunapotamka kwamba rushwa ni adui wa haki na kuiweka kwenye ahadi ya mwanachama ambayo ni sehemu ya kiapo chake wakati anaapa kuwa mwanachama wa chama hiki, tunamaanisha kweli kweli na kwa dhati kwamba rushwa ni adui wa haki. Kupokea na kutoa sio jambo linalokubaliwa. Naomba sana tufanye kampeni bila hila, bila kusingiziana, bila fitna, bila kutengenezeana uzushi na uongo, bila kutengenezeana ajali. Kila mmoja atumie yale mema ambaye anaamini ana uwezo wa kumnadi, na sio kutumia uongo na uzushi kama sehemu ya udhaifu wa mpinzani wake. Tusipofanya hivyo na kuheshimiana, baada ya kumaliza uchaguzi tutatengeneza kuhasimiana, kuchukiana na kutengenezeana nongwa zisizo na msingi.
Swala la wanachama wanaojihusisha na vitendo vya kupanga safu za viongozi ndani ya chama hicho katika uchaguzi wa ndani unaoendelea pia likakemewa.
Lakini kubwa ambalo linasikitisha zaidi ni baadhi ya watu wenye ndoto ya nafasi nyingine kupanga safu. Watu wako bize. Kuna watu wakimwona Anthony Mavunde, hebu simama bwana, huyu ndio mbunge wa Chama cha Mapinduzi mpaka 2025. Wewe uwe unamuona ni mfupi mrefu kuliko wewe, ndio huyu. Huna nafasi ya kumchokoza, kumuingilia wala kumsumbua. Na hiyo ni kwake na wabunge wote nchi nzima. Hawa ndio wabunge ambao wamepewa dhamana na chama hiki, na mimi kazi yangu ni kuwalinda mpaka 2025. Yeyote mwenye dhamana, mwenye dhamira, mwenye nia, mwenye lengo la nafasi hiyo asubiri 2020 na ngapi, aje ampime Anthony, aangalie mambo aliyofanya.
Ampime na yeye ajipime, aingie kwa kuhangaika na yale anayofikiri atahangaika nayo, sio kujipima leo kwa kutengeneza watu wa kumfanyia mambo yake huko mbele.
Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.